Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nimeoshwa kabisa. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni ndio, ahadi zake ni kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima, uwe nami daima. Haleluya, Yesu, Yesu yu namwamini, amenibariki. Yesu, Yesu yu wa thamani, ahadi zake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Yesu, Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu wa thamani, ahadi zake kweli. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu mwenye nguvu zote na uweza, mtakatifu, mwenye utukufu na nguvu, Baba wa milele, utupendaye na kutuosha dhambi zetu, ninaomba rehema zako tena asubuhi ya leo. Ninaomba damu yako ituoshe kabisa na kututakasa. Utupatie tena kwa neema na huruma zako tu, utuangalie kwa jicho lile la huruma, e Bwana. Tanzania yote, Afrika yote, malango yetu, familia zetu, watoto shuleni, nyumbani, watumishi wako, kanisa lako Bwana, lipe tena nguvu mpya na uwezo mpya. Damu yako Yesu tena ikaendelee kutunenea mema katika malango yetu, katika nafsi zetu, katika utumishi huu wakati wowote. Neema yako ituvute tena, ituvute fahamu zetu, ituoshe kabisa, tujue kwamba tulioshwa, tuliponywa, tuliokolewa kwa shauri la mapenzi yako, kwa kusudi moja, tukutumikie, tukutukuze. E Baba, asante kwa uaminifu wako, tuongoze sasa kwa Roho wako wa neema tena. Ninaomba e Bwana, tushike tena kwa mkono wako, tuongozwe nawe na kuwezeshwa nawe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaziharibu ratiba, nguvu na kazi zote za kipepo, njia zote za angani na ardhini na kwenye maji, nazifunga na ziharibu roho zile zinazopita pita kuleta ushawishi mbaya na kukosesha watu kusikia neno lako, kukuabudu, kutumikia, katika jina la Yesu wa Nazareti. Maroho ya giza yanayotembea tembea popote kuzuia watu wasikutumikie, kwenye familia, kwenye maofisi, kwenye biashara, kila mahali mahali, katika jina la Yesu ninavikemea na viamuru vinyamaze sasa na kutoka katika jina la Yesu Kristo. Viachie watu wako wakutumikie, watoto uliowanunua kwa damu ya thamani, watu uliowatolea gharama kubwa. Bwana, tusaidie, nguvu zako zituwezeshe. Gusa mioyo na maisha ya vijana, vijana wavutwe kukutumikia, wavutwe kuabudu, wavutwe kusimama kwako. Bwana Yesu, naomba uweza wako na neema yako iendelee kutukusanya, kutuwezesha kukaa katika njia ya Bwana, katika mapenzi ya Baba, katika kusudi lako lililo jema. Mungu Bwana wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo ninafunga kila namna ya fikra mbovu na ninaangusha kila ngome katika jina la Yesu, kwa neno lako wewe Bwana, nikiomba sasa uweza wako tawale fikra, nafsi, tawale mioyo ya watu wako, wapate kukuabudu katika roho na kweli, wapate kukuabudu katika roho na kweli, na nguvu yako ituwezeshe, wawezeshe kila mahali. Sasa naomba uweza wako kwa malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa ujumbe, malaika wa kusifu Bwana, wakaungane na watoto wako wakalindwe, wakaokolewe Kutoka uharibifu na mitego na upingamizi wa kutumikia, ukaanguke na kushindwa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, asante tena kwa wakati unasai, tupe tena neema na nguvu, endelea kutuwezesha kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa uweza wako. Baba, asante. Ninaomba Baba, endelea kutusikia tena, endelea tena kutuletea msaada wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Mwokozi Yesu, sante Roho Mtakatifu, endelea kutufundisha sasa, tufunulie yote kwa neema yako Bwana Yesu. Asante. Roho wako atuwezeshe katika ibada hii na siku zote, wakati wote, kwa jina la Yesu, amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kawe na wewe sasa tunapoendelea tena kuabudu sahi, kumtumikia Yesu, kulisikia neno lake. Iwe nawe hiyo juu yako, ndani yako, uweze kuelewa vema. Pole wewe ambaye uko na hali ambayo ni ya huzuni au unyonge au hauna utulivu au una maumivu ndani ya moyo au ndani ya mwili, ninakuombea sasa kwa jina la Yesu, hicho chochote kinachokusumbua, ikiwa ni nguvu na upingamizi, ikiwa ni ugonjwa, udhaifu, lolote ndani yako, ninaamuru katika jina la Yesu likuachie sasa hivi, likuachie sasa hivi, upate kulisikia neno la Mungu kwa utulivu, kwa amani kabisa, na katika uweza utokao juu. Uweza mwingine ukanyamaze sasa na kukimbia mbele yako, na ndani yako kutoke, ujazwe nguvu katika Roho. Nguvu za Bwana zikufunulie, pate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa utukufu wote na nguvu akupe baraka zake na nguvu zake saa hii tena. Amina. Karibu tuendelee na neno la Bwana. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya utumishi mbele za Bwana. Tunapewa tena nafasi nyingine. Ujumbe huu kuna kitu cha pekee ndani ya mwaka huu, na huu ni mwanzo wa mwaka, na Mungu anaachilia ujumbe huu, somo hili kwa habari ya juu ya utumishi ambao tunao. Sikiliza, Yesu ametukomboa. Lengo la kutukomboa ni kwa sababu anataka tumtumikie. Yesu ameimwaga damu yake, anataka tumtumikie. Haya yote yametutengenezea mazingira ya utumishi. Yesu aliaibishwa ili sisi tupate heshima, nguvu na ulinzi, na tupate nafasi ya kumtumikia. Baba wa mbingu na nchi ameumba yote na amekusudia lengo moja, tumtumikie. Kwa hiyo tupo duniani, tunaendelea na kichwa cha somo, tupo duniani kwa kusudi la Mungu. Hivyo hakikisha unalitumikia hilo kusudi. Tupo duniani kwa kusudi la Mungu, hakikisha unalitumikia hilo kusudi. Tupo duniani kwa kusudi la Mungu. Yaani wewe unayenisikiliza, umemwamini Yesu, hujamwamini Yesu, unatakiwa ujue, wote tunatakiwa tuwe ndani ya kusudi la kumtumikia Kristo Yesu Bwana. Ambaye hujamwamini Yesu, njoo kwa Yesu, kwa sababu hakuna utumishi mwingine ambao utampendeza Mungu au una kibali au una ruhusa zaidi ya kutumika kwa jina la Yesu, kwa kuitegemea damu ya Yesu. Hakuna utumishi ufaao mbele za Bwana zaidi ya huo wa kuiamini damu ya Yesu, kumwamini Yesu na kuwa chini ya utawala wa Yesu. Ukikataa, Yesu anasema kuna wakati itatokea, atasema waleteni wale wote waliokataa kuwa chini ya utawala wangu, muwachinje mbele yangu. Sasa usisubiri maangamizo, kwa kuwa yanakuja. Mungu ni upendo, Mungu ni wa rehema. Sasa hivi ana rehema na upendo mwingi. Hasira yake kuna wakati itakuja kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi jiingize haraka kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kichwa cha somo tunaendelea, jumbe ni ule kwamba juu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hapa anasema tupo duniani kwa kusudi la Mungu, hakikisha unalitumikia hilo kusudi ambalo Mungu alikusudia, alituletea, ametuweka kwa kusudi. Neno la Mungu ni kutoka kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 12 na wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 ni tena mpaka 13. Neno takatifu lasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Haleluya! Huu ni ujumbe ambao uliachiliwa kwa ulimwengu kupitia pale kwenye kanisa kwa Wakorinto, kupitia kwa Wakorinto, na Mungu ameuachilia kwa ulimwengu, ulimwengu upate kujua ya kwamba, na utajua kwamba ni wa ulimwengu wote, kwa sababu katika dunia hii wako watu wengi ambao wamejazwa Roho wa Kristo, wamejazwa Roho Mtakatifu, wamepewa Roho wa Mungu. Uona kule kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kulisababisha kuletwa kwa Roho Mtakatifu. Amemiminwa huyo Roho, amejaza dunia kwa wale ambao walikuwa tayari na wako tayari hata sasa kumpokea. Na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo ameminwa. Ndipo anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kusudi la kupewa Roho Mtakatifu, kusudi la hayo yote, ndio sababu nikakwambia kwa msalaba, kwa damu ya Yesu, manake huo yote ni kutengenezewa sisi mazingira ya kumtumikia Bwana. Tuwe ndani ya uzao teule, tuwe ndani ya ukuhani, kuhani mtakatifu, kuhani, na ndani ya familia ya Mungu, tuwe ndani ya ufalme wa Mungu. Ndiyo sababu ya kifo cha Yesu, mambo yote aliyoyapata ili tupate kumtumikia. Lakini tukaletewa Roho. Lengo na kusudi la kupewa Roho wa Bwana ni ili tujue tuliokirimiwa na Mungu, alafu tuingie kuwa watendakazi. Ukarimu wa Mungu, ukarimu wa Mungu. Mungu ametukirimia, Mungu ametukarimu, Mungu ametupenda, Mungu ametuangalia akaturumia bure tu. Hakuna aliyestahili, hakuna wala aliyeweza kujistahilisha. Tumestahilishwa, na baada ya kustahilishwa pasipo kustahili, maana tulikuwa hatuna kitu cha kusema tunastahili, ila yeye mwenyewe akaona inafaa kutustahilisha, na kwa sababu inafaa basi akapenda mwenyewe kujiachilia mwenyewe. Ametuletea neema, ametuletea huduma, ametuletea huduma ya Agano Jipya ili tuwe wahudumu katika Agano Jipya, na amemwachia huyo Roho. Lengo la kutujaza Roho sio kukaa wala kunyamaza wala tu kuishi tu basi duniani. Lengo ili tuyajue, anasema hapa, ili tujue tuliopewa, tuliokirimiwa, tuliokabidhiwa au baraka alizoziachilia. Kusudi la Mungu ni hili, tuwe watumishi wake, tumtumikie. Kazi kubwa, nimesema jana, kazi kubwa inayotupasa duniani ni kumtumikia Bwana Yesu, ni kumtumikia Jehova muumba wa mbingu na nchi. Tumtumikie, tuwe na utumishi mbele zake. Kwa hiyo anasema sisi hatukuipokea roho ya dunia, kwa sababu ukipokea roho ya dunia utakuwa mtumishi wa dunia. Sasa akatuletea roho wa mbinguni, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu, ili tuwe watumishi wa Yesu, ili tuwe watumishi wa kimbingu. Tunaiwakilisha mbingu duniani. Sisi wanaomwamini Yesu Kristo, waliobatizwa, iwe ubatizo wa maji mengi, iwe ubatizo wa maji machache. Hapo nikisema hapo wengine wanakasirika. Uwe ubatizo wa maji mengi, uwe ubatizo wa maji machache, wewe unamwamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, wewe ni mtumishi wa Bwana, umejazwa huyo Roho ili utumike mbele za Bwana. Kwa kusudi la kuwekewa Roho, kusudi la kuletewa huyo Roho Mtakatifu ni moja, tujue juu ya utumishi. Kwa hiyo hatukupewa roho ya dunia, ila roho atokaye kwa Baba. Kusudi moja, ili tutumike kwenye ufalme wa Mungu. Tusitumikie ufalme wenye roho wa giza, tusitumikie dunia, ila tumtumikie Mungu tukiwa duniani, tuweze kuipinga dunia, yani mambo ya anasa na uovu, alafu tukae upande wa Yesu, tukae upande wa kondoo, tusio upande wa mbuzi, tukae upande wa kondoo, upande wa wanyenyekevu. Heri wapole, maana hao watarithi nchi. Wanyenyekevu watarithi, watainuliwa na Bwana, kwa sababu wameamua Kumfuata Bwana Yesu na kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya, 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 tena haleluya. Kwa hiyo anasema tumepewa roho. Unajua kuna roho ya dunia na kuna roho ya mbinguni. Yaani niseme kuna roho mchafu na Roho Mtakatifu. Kuna roho ya Ibilisi, kuna roho ya Yesu. Roho ya dunia maana yake ni kupenda vitu vya dunia, ni kukimbizana na dunia, ni kuibeba dunia, ni kushikiliwa na dunia. Maana yake kiu yake na maisha yake, anaona dunia ndio kila kitu. Hakuwa na maendeleo na mambo mengi mengi mazuri. Basi hiyo ni roho ya dunia. Lakini roho itokayo kwa Baba, roho itokayo kwa Yesu, Roho Mtakatifu huyu, yeye ni mtakatifu, anatupa nguvu na kiu yetu inakuwa ni kumtumikia Bwana Yesu, ni kumtumikia Jehova Bwana, wala sio kuitumikia dunia, wala sio kutumikia vitu vingine, makusudi tupate kujua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Haleluya! Kwa hiyo maneno ya rohoni, mambo ya rohoni tunayafasiri kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu hiyo tuwe watumishi wa Bwana, na ndiyo sababu ya kutuletea hiyo roho, ili tusikae upande wa mwili, tuwe upande wa roho. Mwili ni rafiki wa dunia, mwili ambao haujakombolewa, mwili ambao haujajazwa Roho Mtakatifu, huo ni wa dunia. Unavuta, unatamani anasa na uovu na mambo mengi mengi ambayo hayana nafasi kwa Mungu. Lakini mwenye roho anayatafsiri mambo ya rohoni kwa namna ya rohoni. Sasa hivi unavyonisikiliza, unatafsiri kiroho au nakuletea habari za rohoni, kwa hiyo unatakiwa kuzielewa kiroho. Sasa wewe, mimi nikikuletea cha roho, wewe ukiwa na cha mwili au ukiwa unaenda kimwili, ukiwa unanisikiliza kimwili, huwezi kuelewa. Unaweza ukaona tu kama stori za kawaida, habari za kawaida. Lakini kama umekaa rohoni na unasikiliza kwa jinsi ya rohoni, basi maana yake utaelewa haya ya rohoni. Na ndio utumishi wenyewe, kwamba kujazwa Roho Mtakatifu, kuachiliwa, kuletewa Roho Mtakatifu inatufanya sisi tuwe watu wa rohoni, tuwe ndani ya ufalme na utumishi wa kimbingu, tumtumikie Kristo Bwana. Haleluya! Kusudio la Mungu kutuletea Roho wake ni ili tujue aliyotukirimia, na hivyo tuweze kunena, tuweze kuhubiri kwa matendo, kwa maneno, tuweze kuhubiri habari za ufalme wake, tuweze kutangaza ukuu wake, tuweze kujua lengo na kusudio ni nini, alafu tulitumikie hilo kusudi. Elewa sasa kwamba umewekwa duniani na Mungu ametumia gharama kubwa, thamani kubwa kuachilia pale msalabani mwili wake na damu yake ikamwagika, akaitoa roho yake na mateso ya namna mbalimbali ambayo aliyapata, ili sisi tupate kuwa watumishi wake. Tumtumikie, tumtumikie katika uaminifu kabisa. Yesu ainuliwe milele na jina lake litukuzwe sana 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 katika jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 1:6 hadi 8. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi yule wa 8. Neno la Mungu nasema tena, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, nanyi mtakuwa mashahidi. Wanamuuliza, ni wakati upi pengine umefika wa Mungu kuwarudishia Israeli ufalme? Ni kama vile walikuwa waelewi.
Na Bwana Yesu na hapo wanajibiwa kwamba sio, hakuna haja ya kuanza kufikiri hayo, lakini lengo, kusudio moja mnalotakiwa kulijua na mnalotakiwa kufahamu ni hiki: mtapokea nguvu na atawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hayo mengine yawekeni pembeni. Habari ya kuanza kufikiria nyakati, saa, muda, miaka, anasema cha msingi ni kukaa ndani ya utumishi. Na hivyo anasema mtapokea, akasema mtapokea. Neno hilo linadumu mpaka leo, hata sasa mtapokea. Tunatakiwa kupokea Roho Mtakatifu. Mtapokea Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu anasema kwa huyo tutaweza kuwa mashahidi, mashahidi wa Yesu, mashahidi wa Mungu Mtakatifu. Tumshuhudie Yesu, tushuhudie habari zake kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi. Tukianzia anasema Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia. Hapo umetajwa mwisho wa dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Samaria hata mwisho wa nchi, mpaka mwisho wa nchi, maanake mwanzo mpaka mwisho. Kote Tanzania, kote Afrika, kote Ulaya, kote Uarabuni, kote duniani, popote Injili ihubiriwe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Neno hili linanibariki sana, na ndio sababu tunaendelea na huduma ile ya kwenda vijiji kwa vijiji. Ndio sababu naendelea kukualika uendelee kuungana nami kwa sadaka zako na kwa vifaa mbalimbali ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili huko. Yesu amesema tukatumike. Wewe ni mtumishi, umeshindwa kwenda, ungana nami kwa maombi, ungana nami kwa sadaka, ungana nami kwa kuachilia vitu mbalimbali vinavyotakiwa, hata kwa kununua vyakula ambavyo vitakwenda hata kugawiwa watu wenye mahitaji, maskini ambao tunakutana nao huko. Karibu kwa utumishi. Huo ni utumishi mbele za Bwana. Yesu anasema enendeni mpaka kote mkahubiri. Kahubiri kwa pesa zako. Jana nikasema niko namna inatakiwa, kwa sababu Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Pesa yako, gari yako, nyumba yako, mwili wako, kila kitu, ardhi ni watumishi wa Bwana. Vitumie kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Usivitumie kwa ajili ya kumtumikia shetani, wala kuitumikia dunia, wala kujilisha tu na kujistarehesha. Lakini hakikisha vyote ulivyo navyo unamkabidhi Bwana, vinakuwa ni vya Bwana. Amesema tukishapokea huyo Roho tutahubiri pote kote. Bwana akujaze Roho wake saa unaposikiliza. Roho Mtakatifu aendelee kujaza nafsi yako ili uwe shahidi wa Yesu Kristo. Yesu anataka tuwe mashahidi wake. Biblia inatuelekeza kuwa mashahidi wa Bwana, mashahidi kumshuhudia, kushuhudia, kutangaza, kushuhudia au kuendelea kueleza, kuhubiri kote kote kwamba ni hakika tumeziona nguvu za Bwana, ni hakika Yesu ni Mwokozi, ni hakika Yesu ndiye mfalme na mtawala wa yote. Kwa yeye tunapata nguvu, kwa yeye tumeokolewa, na kwa njia ya Roho Mtakatifu ndipo tunaweza kuhubiri kila mahali. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kuwa watumishi wa Bwana, hatutaweza kuwa na utumishi ulio kamili, ulio sahihi, lakini kwa Roho. Ndio sababu akasema tutapokea Roho na ndipo tutahubiri huko na huko. Ukawe shahidi sasa wa Yesu. Ukumbuke sasa, kumbushwa neno hili tena asubuhi ya leo katika mwaka huu mpya 2025 kwamba wewe unatakiwa kuwa shahidi, shahidi wa Yesu, shahidi wa kushuhudia mambo makuu ya Mungu, kutangaza uweza wake, kutangaza ukuu wake kokote, popote, ofisini, serikalini, huko popote ulipo, popote ulipo kwenye biashara, popote ulipo nyumbani, kila mahali tangaza, shuhudia, uwe shahidi. Sasa kama hujazama rohoni, unaweza kukosa cha kusema au cha kuongea, kwa sababu unaweza kusema sijaona, sijajua. Kwa hiyo sababu ni muhimu kujikabidhi na kila kitu, uwe ndani ya Yesu. Yesu awe mtawala wa maisha yako, ukae naye, uende naye, uishi katika yeye. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Hayo yaache. Cha msingi hapa, fanya kazi ya Bwana, tumika, tumikie Yesu, tumikie mfalme Bwana, tumikie, tenda kazi yake, fanya kazi yake, hubiri habari zake katika jina la Yesu Kristo. Endelea kujazwa Roho tena na kutakia saa unaposikiliza Jazwa nguvu zake na uweza wake, ili ukatembee kwa ujasiri, ushujaa, bila uoga, bila mashaka mashaka, ukahubiri. Ukiwa ofisini, hakikisha watu wanasema huyu ni mlokole, huyu ni mtumishi wa Bwana. Hakikisha hayo. Huo ni ushuhuda mzuri sana. Hilo ndilo linalotakiwa. Yaani hapo ofisini waseme huyu ni mteule, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtumishi. Wakuite majina yote ya kimungu, mchungaji, mwinjilisti, wakuite sijui nani. Yaani sio uanze kuitwa majina ya ovyo. Wengine wanaitwa majina ya roho mbaya, wengine wanaitwa wanoko, wengine wanaitwa majina machafu maovu. Usiitwe hayo, itwa jina la mtumishi wa Bwana, jina ambalo linatoka mbinguni. Haleluya, ambalo liko ndani ya Biblia. Wewe ni mtumishi, sikubali kuitwa majina mengine katika jina la Yesu. Itwa jina la utumishi. Luka 24, Luka 24, mstari wa 46 mpaka 49, 46 mpaka 49. Luka sura ile ya 24, 46 hadi 49. Nitasoma tena hapo kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Luka 24, 26 inatufundisha. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27. Akaanza kutoka Musa. Oh, sorry, nimesoma mahali pengine. Nimesoma samahani. Ni mstari wa 46. Mstari wa 46. Kwa na mstari wa 46. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu, kuanza tangu Yerusalemu. Haleluya. Mstari wa 48 anasema, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu, hata mvikwe uwezo utokao juu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo pale juu anasema juu ya kuwahubiri mataifa yote. Anasema habari ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa lengo la hicho kifo, kama nilivyokuwa nimetangulia pia kusema, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa, maandiko yanatimizwa kwamba Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba, habari ya kuondolewa dhambi na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu na kuendelea na kuendelea. Mataifa watahubiriwa. Nani wa kuwahubiri mataifa? Ni nani akawahubiri? Ni mimi, ni wewe. Watu wasiomjua Mungu, nani akawaambia habari za Mungu? Ni wewe na mimi, ni mimi na wewe. Nimesema pengine unasema sasa mimi niko ofisini, siwezi kutoka, siwezi kufanyaje. Kwanza akili zako, fikira zako, maisha yako, pesa zako na chochote ulicho nacho, lazima uhakikishe unakiunganisha. Kinaweza kukuweka wewe, au niseme kuungamanishwa, ukaungamana, ukaingia kwenye madhabahu ya Mungu kupitia sadaka yako, alafu injili ikahubiriwa. Kwa hiyo wanatakiwa wakahubiriwe. Anasema hapa, wakwenda ni mimi na wewe, twende tukahubiri. Akawaambia ndivyo maandiko yanavyosema, atafufuka siku ya tatu, ili watu wapate kuhubiriwa, injili isonge mbele, watu wahubiriwe. Na anasema nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea ahadi ya Baba, kuwaletea uwezo utokao juu, ili mkatangaze hizo habari. Kwa hiyo wewe na mimi tu mashahidi. Tumeona Bwana akitulinda, akituokoa, tumeona akifufua, tumeona matendo mengi makubwa ambayo Bwana Yesu ameyatenda na anayatenda hata sasa. Hapo ndipo tunapotakiwa kushuhudia. Umeona aliyoyatenda Bwana kwako, simama kuyashuhudia, kuyatangaza hayo, kuyahubiri hayo kwa watu mbalimbali.
Hakikisha unakuwa sehemu ya utumishi, uwe sehemu ya utumishi wa Yesu, wa kimbingu, wa Mungu. Uwe sehemu ya utumishi, usiwe tu sehemu ya dunia, lakini uwe sehemu ya ufalme wa Mungu duniani, mwakilishi, mjumbe, balozi wa kuwakilisha habari za Yesu katika dunia hii. Tangaza neno la Bwana, hubiri habari zake kwa matendo yako, kwa maneno yako, kwa akili zako, kwa mwili wako, kwa mali na vitu ulivyo navyo. Hubiri, nasema hubiri, maana ndivyo Mungu ametaka. Hajatukabidhi mavitu mengi ili tuyatumie. Anasema makusudi tupate kujua. Andiko tulilolianza Wakorintho wa kwanza 2:12 hadi 13. Hatukupewa roho ya dunia, bali tumepewa roho tokaye kwa Baba, ili tumtumikie Baba, sio tuitumikie roho ya dunia wala ingine, bali Roho Takatifu Mtakatifu. Asifiwe Bwana. Kusudi lingine anasema tumewekwa kwa kusudi la kuzaa matunda. Yohana sura ile ya 15. Yohana 15, Yohana 15 na mstari ule wa 16. Kusudi lingine la kutuweka ni ili tukazae. Tunatakiwa kuzaa, tunatakiwa kuzaa ili maongezeko yawepo, kanisa liongezeke, ufalme wa Mungu uendelezwe na Mungu ajipatie kutukuzwa kupitia sisi, asifiwe, ainuliwe kupitia sisi. Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape ninyi. Kuna wakati nilisema kwamba tuna mahitaji mengi, tuna haja mbalimbali tulizo nazo, mahitaji ya mwilini, mahitaji ya rohoni, mahitaji mbalimbali ya maisha yetu. Kupata kwetu, kufanikiwa kwetu kupo kwenye kumtumikia Mungu. Tunapomtumikia, jana tumeona kwamba anasema ujira upo tena wa hapa na wa mbinguni. Ukienda kwenye Injili katika Mathayo, Yesu anasema tutapokea mara 100 duniani na kurithi uzima wa milele. Tutapokea mara 100 hapa duniani, yaani maana yake tutapokea baraka tele na nguvu na maisha mazuri, na mbinguni tuna urithi usioharibika ulio wa milele. Hapa anasema ametuweka ili tuzae matunda, sio tuwe wa kuharibu au mapooza au wafu kiroho, ila ametuweka tuzae, hajatuweka tuwe tasa. Ametuweka kwa utumishi tuliopewa ni wa kuzalisha, kuzalisha kanisa, kuzalisha watumishi, kuzalisha watakatifu. Maana yake kutokeza, wapatikane watakatifu, wapatikane watumishi kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu tuliopokea. Anasema sio sisi tuliojichagua wenyewe, wala sio sisi tuliomchagua yeye, ila yeye ndiye aliyetuchagua sisi kwamba tuitwe wa Kristo. Unaweza ukasema labda wewe uhusiki, wewe unaitwa Mkristo. Nani alikuweka kwa Mkristo? Umechaguliwa na Yesu mwenyewe. Ni neema, yeye ndio Kristo kwa mafuta, aliye juu ya vyote, kichwa cha kanisa. Na yeye ndiye ametuita kwa neema yake. Kuna watu wanateseka mioyo yao sasa hivi, wanatamani kuwa watumishi wa Yesu, wanatamani kuitwa Wakristo au Mkristo, lakini ana vizuizi vikubwa, ameshindwa, amepambana, lakini bado hajaweza. Wewe umepata neema kubwa ya kuitwa Mkristo, kuwa mtumishi. Itumie hiyo neema vizuri, zaa matunda. Tena nasema matunda yatakayokaa, sio matunda ya kuharibika, bali matunda ya kukaa. Kwa hiyo kusudi tunalotakiwa kulijua, tunatakiwa tujue kwamba tumewekwa kwa kusudi la kuzaa kanisa takatifu, wapatikane watumishi wa Mungu, wapatikane watakatifu wa Bwana. Mungu ametuweka tuweze kuzaa. Mpendwa, unazaa, unazaa. Usiwe tasa kiroho, usiwe tasa kiroho, unatakiwa kuzaa.
Maana yake onyesha utumishi, maana yake uwe mtumishi, onyesha kwamba kuna kazi ya Mungu inafanyika kupitia wewe na kuna faida inapatikana. Kumbuka Biblia inatueleza habari ya watu waliopewa talanta, kila mmoja ya kwake, na aliyewapa talanta, Yesu anasema anakuja kudai talanta imeleta faida. Umekabidhiwa talanta. Unapoingia kwenye Ukristo unakabidhiwa talanta. Unapomwamini Yesu umekabidhiwa talanta. Kwa maana hiyo umekabidhiwa utumishi, unatakiwa uzalishe, sio wa kuliua kanisa, sio wa kuua vipawa na karama vya watu, usio wa kuviua wa kuharibu, uwe wa kutengeneza, uwe wa kusababisha kukua, kustawi, kuchanua zaidi vipawa na karama vya wengine na wewe pia ndani yako. Usiwe sehemu ya kuharibu wala ya kuua, bali ya kufanya vizaliwe na zaidi na zaidi. Ametuweka ili tuzae. Hakikisha unazaa, unazalisha. Ufalme wa Mungu uendelee, Yesu aendelee kutukuzwa. Sisi tu watumwa wa haki, tumewekwa tuwe watumwa wa haki, sio watumwa wa dhuluma. Maana yake tuitumikie haki, tuwe watumishi wa haki, haki ipate kuzaliwa, haki ipate kuzaliwa. Maana yake dunia ina dhuluma kubwa, dhuluma ni nyingi, na wakati mwingine dhuluma inaingia mpaka mahali pa watakatifu, mahali pa kanisa, watu wanadhulumiwa haki zao. Tayari sana, ni msiba mkubwa huo kwa wewe unayefanya, kwa wewe unayefanya. Ni wachache wanaofanya, lakini tumeitwa kuwa watumishi wa haki, tuzalishe haki, haki iendelee kuzaliwa, sio dhuluma. Dhuluma ife, haki izaliwe. Upendo wa Kristo endelee kuzaliwa, chuki ife, sio chuki izaliwe, ila upendo uendelee kuongezeka, yani kuzaliwa, wengi wawe na upendo. Wewe ukiwa na upendo uambukize kwa mwingine awe na upendo, uambukize mwingine haki awe na haki. Usiwe mtu wa dhuluma, bali mtu wa haki. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 anasema, watoto wadogo msidanganyike, atendaye haki yuna haki, atendaye haki yuna haki. Maanake asiyetenda haki hana haki. Warumi 6:16. Warumi 6:16. Warumi 6:16 hadi 18. Neno la Kristo lasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekewa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mkawa watumwa wa haki. Haleluya. Anasema hamjui ya kwamba kwake ambaye mnatumika, mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake, kwamba ni utumwa wa utii au ni utumwa usio wa utii, kwamba ni utumwa uletao wokovu, utumwa uletao utukufu wa Bwana. Sio utumwa wa dhambi, bali ni utumwa wa utakatifu. Sio utumwa wa dhuluma, bali ni utumwa wa haki. Yaani utumwa maana yake utumishi unaozalisha haki. Kwenye Yohana anasema habari ya kuzaa matunda, lakini haki inatakiwa izaliwe, upendo uzaliwe, amani izaliwe, furaha izaliwe kupitia wewe Mkristo, kupitia wewe unayemjua Yesu, unayemwamini Yesu. Kwa hiyo endelea kuishi maisha ya haki na uwe mtumwa, si mtumwa unaoleta uharibifu. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki, watumishi wa haki. Mara baada ya kuwekwa mbali na dhambi, Sio tena watumwa wa dhambi, sio watumishi wa dhambi, sio watumishi tena wa dhuluma, sio watumishi tena wa uharibifu, bali watumishi wa Bwana. Kwa hiyo lengo la haya yote tumewekewa ili tutumike, tumtumikie Kristo Bwana, tuifanye kazi ya Bwana, tuifanye kazi ya Mungu, tukae uweponi mwake, tutembee katika njia yake, tutembee kwa haki, tuishi kwa haki, tufanye haki, ishi hayo, kwa sababu ndiyo tulioitiwa. Biblia inasema hatukuitiwa uchafu, hatukuitiwa mabaya, magomvi, mafarakano. Watu wanagombana mpaka kanisani, watumishi kwa watumishi, watumishi na washarika, magomvi sio sawa. Tena kugombania vitu sio sawa. Bora kama ni kuzozana, kuzozana kwamba tunataka haki ifanyike, na kama wengine pia wanataka mambo ya dhuluma, hapo sawa, ng'ang'ana hapo kwamba hapana, hapa ukweli ni huu, lakini sio kugombania vitu au mambo mengine yasiyo na maana. Tumeitwa, tumewekwa huru, tumekombolewa kwa neema ya Kristo ili tupate kujua yeye ni Bwana wa utukufu ambaye ametupenda na ambaye anatujali. Na tuishi maisha ya utumishi. Kila unachokifanya kiwe ni utumishi. Kumbuka Biblia imesema kila mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwamba mnalifanya kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Kila mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwamba mnamtendea au mnamtumikia Kristo Bwana wala si mtu. Sadaka unaotoa na maneno yako na mali zako na kila kitu na kila unachomfanyia mtu, usianze kupiga panda, mimi nilimsaidiaga, mimi ndio nilimnunulia kitu fulani, mimi ndio nilompa. Hiyo sasa unaharibu. Fanya kwamba umefanya kwa Bwana, hujafanya kwa mtu. Bora useme niliwahi kutoa kwa Bwana sadaka aina hii basi, lakini ni mbaya sana. Unaweza kusema nilimfanyaga yule mtu hivi, nilimfanyaje, si Anasema kila tufanyalo fanyeni kwamba mnafanya kwa nani? Kwa Bwana, sio kwa mtu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Upewe nguvu sasa, upewe uwezo utokao juu, sawasawa na neno la Bwana kutoka kwenye Luka tuliyokuwa tumeisoma. Akasema wapokee uwezo utokao juu. Nami naomba sasa tunapoingia kwenye maombi sasa, Bwana akuvike tena uweza kwa neema yake. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Luka 24 mstari wa 49. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mungu, ninasema asante, asante, asante. Bwana Yesu, asante, asante, asante. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninaomba msikilizaji na mtazamaji huyu sasa, mbingu zikaachilie ule uwezo tena. Tunaomba tuongezewe tena. Oh, wanafunzi watumishi wako waliomba waongezee imani tena. Bwana Yesu, nasi pale tumepungukiwa tuongezee tena, na ufahamu wetu tufahamu tena, tukumbushwe kwa Roho katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, ingia kuomba nami sasa, na wakati unapoomba kaa tayari kupokea uwezo utokao juu. Ninaomba Roho Mtakatifu atakujaza hapo hapo ulipo. Oh, wewe uwe na kiu ya kupokea, utapokea sasa. Ninaomba Bwana akamimine uweza utokao juu, ili ukawe shahidi wa Yesu Kristo, ukaendelee kuwa mtumishi wa Bwana Yesu Kristo kaskazini na kusini, oh, mahali popote, ofisini, nyumbani, popote ukawe shahidi. Matendo yako, njia zako, tumuonekano wako, tukawe shahidi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante. Sasa natamani kupokea huyo Roho Mtakatifu, natamani kupokea huo uwezo unaotoka juu. Naenda kukuombea, naenda kuomba hapo, na Mungu ni mwaminifu ambaye ataendelea kutujaza, akakujaze tena kwa nguvu mpya. Wewe ambaye una unyonge, saa hii utaondolewa unyonge. Wewe ambaye una huzuni, huzuni itaondolewa. Roho Mtakatifu akisha kukujilia, vitu vingine vinakimbia. Unapokea furaha ya kweli na bubujiko la kimungu la kiroho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haya, sasa ni wakati wa kuendelea kuomba. Sasa ingia, ama unasikiliza, fumba macho yako, weka utayari, weka utayari ili Bwana aachilie, kwa kuwa ndiye mwenyewe anasema nanyi mtapokea uwezo utokao juu, mtavikwa uwezo utokao juu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako Mfalme.
Asante kwa wakati huu Baba, ninaomba tena neema yako ya kimbingu iachilie. Kumbuka rehema na neema kwa ajili yetu, kumbuka rehema sasa, kumbuka rehema. Ninaomba mimina tena, e Bwana. Wako watu ambao waliacha njia yako, wako watu ambao walipoa au wamepoa, wako watu ambao wameenda tofauti na mapenzi yako, lakini nakuomba tena Baba, sasa wakati huu ukaziruhusu mbingu zako zikamimine. Yesu Kristo amesema tutapokea uwezo utokao juu. Ninaomba tukavikwe tena kwa kiwango kingine, kwa namna nyingine. Baba, saa hii mtu huyu kwa jina la Yesu ananisikiliza, ninaomba mvike uwezo utokao juu kwa jina la Yesu. Pokea huo uweza, pokea huo uweza wa Roho Mtakatifu, uweza utokao juu ukuvike, ukujaze, ukuvalishe, uvikwe vazi la haki, vazi la utumishi, vazi la kikuhani, uvikwe vazi la utumishi, vazi la haki, vazi la kikuhani, uvikwe uweza utokao juu. Uweza mwingine uondolewe kwako kwa jina la Yesu. Oh, ule uwezo wa kimwili wa kidunia uondolewe, ule uweza wa kitawala wa adui uondolewe. Ninauvunja, ninaubomoa katika jina la Yesu. Pokea huo uweza kwa imani sasa. Kaa tayari tena, endelea kububujishwa na Roho wa Bwana. Endelea sasa kutamani, kuwa na kiu ya kupokea huyo Roho, huo uweza anaosema Yesu utatoka juu, utatujilia. Endelea kuvikwa, endelea kuongezewa, endelea kumiminiwa. Umiminwe na huo uweza wa Roho wa Bwana utokao juu, umiminwe na hiyo mvua ya neema ikumiminikie kwa jina la Yesu Kristo. Ukajazwe nguvu, ukajazwe nguvu saa hii kwa jina la Yesu. Naomba kwako, pokea uwezo, pokea nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwa shahidi wa Yesu, kwa ajili ya kuwa mtumishi wa Bwana Yesu tena mwaka huu kwa viwango vingine. Wezeshwa kwa uweza Bwana. Asante kwamba umeahidi nyakati hizi utamimina Roho wako, utamimina Roho wako Baba. Naomba mimina kwa vijana, mimina kwa wazee, mimina kwa watoto. Naomba mimina Bwana, mimina tena, bariki Bwana, miminisha Bwana, kimiminika cha Roho Mtakatifu tena Baba, kimiminika kiwajaze watoto wadogo, kiwajaze vijana na wazee, wanaume kwa wanawake. Bwana naomba mimina, mimina weweza. Naomba mbingu ziachie weweza ushuke juu ya huyu mtu. Tazama, ameamini Bwana na amekusudia ndani yake akakutumikia huyu mtu anayenisikiliza. Ninaomba mimi niye mjaze kwa viwango vya juu kabisa kabisa. Oh, asante Yesu maana unamjaza. Asante Yesu maana unamimina. Asante Yesu maana unatenda kwa uweza wako na nguvu zako. Sai Bwana anaposikia hizo nguvu zishuke kwake, hizo nguvu ziingie kwake, huo uweza utembee kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante, endelea kumiminwa, endelea kujazwa. Unasikia kuendelea kuomba, omba, omba, omba. Unasikia kuendelea kububujika mbele za Bwana, bubujika tu. Neema ya Yesu ikuwezeshe, kuwezeshe, kuwezeshe, kuwezeshe kwa Roho wake, kwa Roho wake. Asante Bwana, endelea kubariki watu wako, uchungu na huzuni viondoke ndani yao. Oh, roho ile ya umasikini, ufukara ikutoke kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa na maumivu ikutoke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akija unajazwa nguvu na uzima na afya. Bwana Yesu akuhudumia, akuneemeshe tena kwa jina lake, akuwezeshe kwa uweza wake. Asante Yesu, maana vyote ni kwa uweza wako, vote vinafanyika, tunaweza ya mambo yote katika wewe ututiaye nguvu, Bwana Yesu. Ori ninama rebosi ihana ori sikaraba rereusi eri osa osa osa, nguvu zako ziendelee juu ya watu wako. Sante Roho wa neema, Mungu mwenye nguvu na uweza, tusaidie, tuwezeshe, tuendelee kukutumikia kwa moyo, kwa nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Baba, sante Roho Mtakatifu. Baraka za Bwana ziwe juu yako, akufadhili, akutunze, akuwezeshe milele hata milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kububujishwa katika Roho Mtakatifu sasa na wakati wote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana endelee kukutunza na kukufanikisha sana sana. Mungu akutunze. Karibu tena wakati mwingine, tuendelee. Endelea kumtumikia Bwana Yesu, endelea kumtumikia kwa furaha kabisa, katika jina lake lipitalo kila jina, katika uweza wake utokao juu. Karibu na kumbuka jambo moja muhimu, kumbuka kusubscribe hapo kwenye simu yako, kuna mahali pa kubonyeza subscribe, share na kulike.
Pelekea na wengine, huo nao ni utumishi. Karibu tuendelee. Kumbuka, mwishoni kabisa katika mwezi huu tunajiandaa kuelekea kwenye utumishi. Karibu ungane nasi kwa utumishi huo, uwe mtumishi pamoja nasi, endelee kumtumikia Bwana Yesu. Baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Namba ya simu ni 0787 62 75 91. Hiyo ni namba ya Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akutunze, akupe siku njema ya furaha na ushindi. Amen.